Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Bongo Movie, basi utakuwa umegundua kuwa hapa katikati wasanii walikuwa busy sana wakiandaa movie zao pamoja na kuzizindua pale Mlimani City, ambapo Aunty Ezekiel alianza na short film yake ya Mama akaizindua, lakini pia baada ya miezi kadhaa Gabo Zigamba naye akazindua movie yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Sumu pale Mlimani City. Na jana tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 Duma naye alizindua movie yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Nipe Changu pale Mlimani City, na watu kibao walijitokeza kwa ajili ya kumsupport, ambapo alikuwepo pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza, lakini pia na baadhi ya watu ambao ni mastaa na wale ambao sio mastaa walijitokeza kwa ajili ya kusupport uzinduzi wa movie hiyo ya Duma ambayo inafahamika kama Nipe Changu. Sasa baada tu ya uzinduzi huo wa movie, kinacho trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ile post ambayo ameipost director wa Timamu ambaye anafahamika kama Timothy Conrad, ambayo ilionekana kuzikosoa movie zote ambazo zimezinduliwa hivi karibuni, kuanzia ile ya Mama ya Aunty Ezekiel, Sumu ya Gabo Zigamba na hii ambayo imezinduliwa jana ya Duma Nipe Changu, kuwa hazina ubora ule ambao unastahili na kudai kuwa wanaendelea kuua imani ya Watanzania kwenye Bongo Movie. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Timothy aliposti pic mix ya picha tatu ambazo ni cover ya Sumu ya Mama pamoja na Nipe Changu, ambazo ni movie tatu ambazo zimezinduliwa hivi karibuni, na kuisindikiza na ujumbe mrefu ambao unasomeka: naona dalili mbaya kwa wapenzi watazamaji wa Bongo Movie ambao kila wakati wanajitokeza kwenye uzinduzi kila unapotangazwa, lakini mara nyingi watazamaji wanakosa kuridhishwa na ubora wa filamu inawafanya kuacha shughuli zao, kutumia gharama zao kuhakikisha wanafika kusupport kazi za nyumbani. Tukubali tukatae, asilimia kubwa ya walioziona filamu za Mama ya Aunty Ezekiel, Sumu ya Gabo Zigamba pamoja na Nipe Changu ya Duma iliyozinduliwa jana hawajaridhishwa na ubora wa filamu hizo. Hatari kwa sasa, imani ya watazamaji bado ipo, lakini wakati mfupi ujao imani itapotea. Na hapo sasa hata ukitangazwa uzinduzi wa filamu la kitaifa, sijui la kidunia, hakuna atakayekuja hata kwa bure. Muhimu washikaji zangu, Bongo Movie wenzangu, tusichukulie poa muda wa watazamaji ni mali. Tusipende kuonewa huruma kwa kulalamika eti oh, wapende kazi zetu, wasupport vya nyumbani. No, watazamaji wanataka kitu kizuri, nao wajivunie kuwa tasnia ya Bongo Movie imekuwa. Washikaji zangu, msidhani pale kwenye uzinduzi wanakuja watu wa kawaida tu. Kuna wengine ni wawekezaji, mabosi wameshawishika na wanataka kuwekeza na wanakuja kutazama ili kutoa support kwenye movie industry. Matokeo yake wanakuta movie mbovu, haieleweki, director haeleweki alichokifanya, actor kapuyanga, story manyanga matupu. Da, najua kuna wengine watasema oh, unaongelea movie za wenzako na wewe zindua yako tuone. Ila jibu langu kwao ni kuwa hapa tunajadili faida ya Bongo Movie nzima, sio muda wa kuambiana nani movie yake kali, nani movie yake mbaya. Kisha akamalizia kwa kuweka hashtag muda wa kusema ukweli, hashtag ukichukia zima data. Kisha director wa tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa ambaye pia ni comedian maarufu kutokea Bongo, Mkude Simba, akashuka kwenye comment na kuacha comment yake, naunga mkono mheshimiwa naibu spika, afu akamtag Timothy pamoja na Bwana Mjeshi. Na kama hiyo haitoshi, Mkude Simba pia akariposti ile post ambayo ameposti mzee mzima Timothy kwa kuendelea kuonyesha kuwa ni kweli ana support kile ambacho kimeonekana. Sasa nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nayo as in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.